Kanisani ukija na kuambia hivi, ile nguvu iliyowekwa kwa mwanamke ni mfano wa kanisa. Kanisa likiamua jambo huwa halishindwi popote. Likiamua kumuhamisha shetani na majeshi yake anahama. Likiamua kuharibu njia za adui. Kama mwanamke akiamua kumtoa barabarani mwanaume, utayumba tu dakika zero. Yaani mwanamke ni bomu ambalo ni dogo tu kama kalamu. Kuna mabomu mengine ni kama sindano tu, ila likilipuka, huyu mama mimi akikorofisha tu kule nyumbani, nikaja hapa, yani nakwambia wazee wa kanisa hapa siri, yaani itakuja hapa, yani zimefyatuka. Hata kama mpigi makofi, nawaambia pigia Yesu makofi. Sasa kanisa ni bibi harusi. Kanisa lina nguvu inayofanana na nguvu iliyoko ndani ya mwanamke. Kanisa. Piga makofi, piga makofi. Tukitumia hiyo nguvu kwa mwongozo wa Roho Mtakatifu, hii Masumbwe tutaivuna kwa viwango havijawahi kutokea. Lakini neno la pili, kibali hicho. Leo hii mimi nikienda, tukienda na Fabi, tukaenda na nini na kina Kateni, kina Chandara, tukaenda kusimama hapo, alafu achukuliwa na dada mmoja akasimama, tukasimama naye tuseme hatuna nauli, tunaenda kama nani ataanza kwenda? Eh? Sisi tutabaki na maupa yetu. Pokea kibali cha kanisa. Pokea kibali cha kanisa. Kibali cha kanisa kinachofanana kibali cha mwanamke. Ukae nacho kwenye biashara yako, kwenye ndoa yako, nyumbani kwako, kazini kwako, katika jina la Yesu Kristo. Popote utakapopita, kibali hiki kikupe nafasi ya kumkaribia Mungu kwa wepesi ambao haujawahi kutokea, na maombi yako yote yakajibiwe kuanzia leo kwa jina la Yesu Kristo aliye hai. Yakajibiwe huko nje na kuambia, pokea kibali cha kanisa. Kibali cha kanisa kinafanana na kibali cha mwanamke. Yaani wewe ukiamua kumwomba Mungu jambo kwa kibali cha kanisa, haiwezi kachukua muda mrefu, Mungu anajibu yale maombi. Mimi leo nataka nikaombe wote mliofika hapa, Mungu akaruhusu kibali cha tofauti. Kama ni maduka makubwa, wanaomiliki wakatoke kwenye hili neno leo.